Told you. Wale hawana nguvu. Uliona toll station ziwekwa kila pahali. You know that. Hata Nakuru. Hata kwangu hapa Bahati iliwekwa toll station. Vijana wakaweka mawe kwa barabara wakafunga na wanakaa nje, wale wengine wameshika mawe namna hii. Lazima ukuje usimamishwe, lazima utoe pesa. That's what we are dealing now. Itakuja mpaka kwako kwa mlango. Utalipishwa kodi mpaka kwa mlango kwako. Hata kutoka nje lazima ulipe. Ukifanyiwa dowry ya msichana yako lazima ulipe. Ukinunua gari lazima ulipe toll station. Ukilima mahindi ukivuna lazima ulipe petrol, lazima ulipe nini? Kodi. Sasa hii iko kodi already inatusumbua. Tukirudi tuongeze makodi ingine huko chini ya ile shilingi ya maziwa ya mtoto, si tunaenda wapi? What are we teaching our children? Wakati wa wazazi kuliko kusaidia discussion, wanafurahia wakisema Gen Z, Gen Z, Gen Z itaokoa nchi yetu ya Kenya. They need advice. So wajue kuokoa si kwa kuchoma, si kwa looting. Na ujue it is not Gen Z who are doing that. It is people have jacked, wame hijack mambo ya Gen Z. Gen Z mjue si ile Gen Z yenyu ilikuwa ya zamani, ile mlianza kwa kuzungumza. Even in Nairobi in the morning I saw you mkipea askari first aid. I saw. Those are the things we need, kwa sababu hakuna uadui. But also you need to know the askaris are straining themselves. Niliona mama moja Nairobi, askari alianguka chini. Mama askari wanakuja wanarukarukia yeye mgongo, kuvunjavunja yeye mgongo na kupiga yeye mateke. A woman, a woman, surely where are we going? Nikaona mwingine askari akakimbia akawachwa na gari, alikimbizwa akaingia mtaro akalalia bunduki, alipigwa mpaka wakawacha yeye na bunduki akiwa hapo. Kama ni mimi niamuke, mmenipiga namna hiyo na hiyo na bunduki, ungeniona ungenyarasha nyinyi mbaya sana. Mpiga mimi mpaka nianguke kwa mtaro na niko na bunduki na situmie, munanipiga nikiwa kwa shimo, munanipiga na mwaza wachana na hii mjinga. Ni kwa nini askari cannot defend himself if that how we are going? Mtakuja kuita askari siku moja, umefanya robbery, umefanya kitu fulani, the police will not be present kwa sababu also they are taking of their life, wanachunga maisha yao, wanachunga maisha yao. Na tena nauliza serikali waangalie zaidi katika hiyo mambo inakuwa ya demonstration. I am suspecting kwa sababu wanataka hiyo mambo ya watu kukufa sana, waangalie sana kwa makini kama kuna kuwa na bunduki zimeibiwa zinatumiwa kuua wengine within maandamano. I'm not saying that how it is, but I'm asking investigation ifanywe mzuri, isikuje ikapate njia ya kublame askari na pengine kuna bunduki wale wako huko ndani sio Gen Z, lakini ni murderers na ni wapinduzi wa serikali wanataka kuingia ndani. It is really sad. Na mimi nauliza Gen Z, before that nilizungumza nikasema wale wanaongoza hii demonstration kina Kalonzo wako huko, kina Eugene wako huko, kina Wamunyoro wako huko. Did you see them in the demonstration? Did you see any child of them alikufa? Mliona mtoto mmoja alikufa? Kalonzo anajificha kwa hoteli, anatoa statement ishikanishwe ionekane kama alikuwa kwa demonstration. Shame on you. You are not in the demonstration. Na tunauliza kama mna support Gen Z, nyinyi ndio mngekuwa laini ya mbele ili mcontrol the statement, mcontrol the movement, muwafundishe. But now you are banning these children when you are far na mnajifishia mbali. Na nyinyi ni waoga hamwezi, mnasema ati you are supporting. Kalonzo alisema tutakuwa huko siku ya Gen Z. I didn't see you, I saw you in a hotel giving a statement. You are not in front line of Gen Z. Kama mungekuwa kwa hii mambo yote ya kuchoma pengine haingeonekana, kwa sababu mngeguide hao kwa mazungumzo, mngeguide hao kwa kuona namna gani. So I'm also saying any other demonstration hii watu wanasema ati wana support Gen Z na wako kwa opposition, funga hao pingu nyororo, weka hao front line, wakutane na tear gas, wakutane na maliza, funga hao nyororo wasitoroke, wakuwe na nyinyi mkienda pahali yote mnaenda wakiwa mbele yenu, otherwise they are lying you. I'm saying pole kwa wale waliumia, Wale vitu yao ilifanya nini, but let's not revenge. But let the government also see what can they do for those people. Some of them wana madeni ya benki hawawezi kuamka tena. Waangalie if anything can be done. Hata IDPs walisaidiwa if it is possible. Kwa sababu hii, I agree, not demonstration, ilikuwa ni mapinduzi ya serikali, na tunauliza serikali sasa, mkae chonjo na enough is enough. Don't let the other people die. Sasa msimame kabisa. And I also putting this warning on my people in Nakuru County. Sisi hatutaki watu watoke nje wakuja kuincite sisi. Sisi tunakaa kwa amani, lakini watu wale wanatoka nje wanakuja hapa kwetu kufanya mikutano ya incitement. Tunauliza county commissioner, RC, mkubwa ya polisi, sisi hatutaki, wacha sisi wenyewe tufanye siasa yetu sisi wenyewe hapa. Kama kuna ugonjwa ikuwe ni ugonjwa yetu sisi wenyewe, tujue sasa ponyesha ugonjwa wetu namna gani, lakini msikubali watu kutoka nje kuja hapa, ma statement ya incitement, watu watauana, kwa sababu sasa itafika pahali kila mtu lazima protect mali yake, kila mama lazima protect kioski yake. Hawkers, they must protect. Ni damage gani imepatikana leo? Imepatikana hiyo ya juzi ya Kenya mzima. We have lost millions of money. Sasa utaona nchi za nje zinaanza kupeana issues ya kusema watu they should not come. Wataanza kusema kwa sababu ya insecurity. Are we helping our country or we are taking our country down? When we are saying economy ni mbaya, we are pushing it on the whole kabisa kwenda chini. Mungu ndio hiyo ametusaidia, kuna mvua, tuna mahindi, tunahitaji pia kushukuru Mungu. Mi naomba amani, amani Kenya mzima, amani, amani. Na I'm saying Nakuru County, msikubali hiyo incitement ingie sisi hapa chini kwa ukabila. We stay all tribes in Kenya. Wale wako Kenya mzima wako Nakuru County. Msikubali hiyo ugonjwa, don't agree hiyo ugonjwa kuingia unless be truthful people. Tunaongea kwa ukweli. Fulani akikosa tunaambia unakosa, unatuletea ukabila. Mtu akikuja kuincite sisi tunaambia wewe, tunauliza serikali, huyu anakuja kuincite sisi hapa. Hatutaki tuingie kama 207. You know what happened. We don't want to go there. Nakuru County people, Rift Valley, Kenya mzima, why should we burn? Why should we look utafute madaraka on the bloodshed? On the bloodshed. Why tuwatafute hata damu imwagike ndio uchaguliwe, na unaenda huko kwa tumbo yako wewe mwenyewe. Hatuna Mother Teresa tunaye hapa kwa kuongoza. Hawa wanasema wanataka hata kuongoza, hata wale wako kwa serikali. Hatuna Mother Teresa. But Murkomen also, neither people attack you, but now we want to see the security properly. Inachunga kila mtu, hata kama ni majeshi watatokea, kila kitu lazima ichungwe. Demonstration ifanywe kwa njia ya haki. Hiyo katiba nimesema inachunga demonstration, inachunga jinsi, inachunga mali ya watu, inachunga life ya watu, inachunga property za watu. That's all what I can say for now, but I'll keep talking nikiona kitu ambaye haitusaidii. Let's have people who can talk the truth. Tusijifiche kwa ukabila, tusijifiche kwa ukabila. No, let's be truthful people who can talk the truth.
Maybe very brief.
Zunguka, zunguka, zunguka. Huku sitaki, huku sitaki.
Wale uko nyuma, wapi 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 wapi? Wapi ya mheshimiwa? Twende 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 twende. Wapi ya mheshimiwa?
Kwa DJ. Haya, wapi vigelegele? Tuendelee DJ, endelea DJ, endelea DJ, endelea. DJ tuendelee. Wapi vigelegele vyake naibu wa rais? Karibu sana Your Excellency, karibu. Hey. Haya. Mshangilie Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki. Karibu Kitui, Your Excellency. Yes. Hey. Asante, asante sana DJ, asante DJ. Asante DJ, basi naomba tutulie. Basi wananchi tutulie sasa. Pia vile vile kama umevalia kofia ambayo si rasmi ya kiserikali, naomba kwa heshima tuweze kuitoa kwa niaba ya wimbo wa taifa pamoja na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. DJ, ili tuweze kujiweka mbele za Mwenyezi Mungu, nitaomba niweze kumwalika Acolyte Joseph Muse aweze kutuongoza kwa maombi.
Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye amani katika familia zetu, katika jamii zetu, amani ya kudumu katika sehemu ya taifa letu. Ondoa roho ya mgawanyiko na utujalie moyo wa kuelewana, mshikamano na upendo. Baba wa mbinguni, Tunakuomba hekima na mwongozo wako kwa viongozi wetu, kuanzia kwa rais, naibu wa rais aliye pamoja nasi siku hii ya leo, na wote uliowakabidhi majukumu ya uongozi. Uwajalie moyo wa kweli, moyo wa uadilifu na ujasiri wa kulitumikia taifa kwa unyofu. Tukio hili la leo na liwe ishara ya nia yetu ya pamoja kujenga taifa letu linalokutukuza, linalomjali kila raia na linalotafuta mema ya wote. Tunayaweka haya yote mikononi mwako, tukiomba uwepo wako uendelee kuwa nasi. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa heshima naomba tuweze kuketi. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kithure Kindiki, PS wetu Mheshimiwa Mweke, waheshimiwa wabunge wetu walioko nasi siku ya leo, waheshimiwa wa jimbo la Kitui wakiongozwa naye Spika wa bunge letu, County Commissioner wetu pamoja na Security Council yake yote, wananchi wa Kitui, mabibi na mabwana, kwa heshima naomba ratiba hii niweze kuikabidhi kwake Mheshimiwa Kawaya aweze kuendelea na ratiba iliyoko mbele yetu. Karibu Mheshimiwa.
Aya, God is good and all the time. Nye ndinena ndo namba ozelelelewa zelela izelela inewe newe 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 newe. Aya ya ya. Ini Kitui West. Kitui West. Wa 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 wa. Na kwani kwa mwamukie saa siana. Saa siana. Saa anange maina koma. Oi. Kwa mwijetele tata. Muno. Oh, monde mwaije leo ni leo. Leo ni leo. Asemaye kesho ni mwongo. Ndio mpatane na deputy president wetu leo, eh? Mmemuona, mmemkaribisha. Wapi duru na shangwe ya Kindiki? Asante sana. Your Excellency, karibu sana hapa Kitui West. Sijui ni sisi tutakukaribisha ama ni wewe unatukaribisha, kwa sababu sijui kama nyinyi mnajua kama deputy president ako nyumbani. Unajua nimeenda place nyingine ya Kitui, watu washikanishi kwamba deputy president akiwa Kitui ako nyumbani. Mwenye nyinyi mko na hiyo habari? Mshapata hiyo copy? Ndio tukimaliza hii mkutano ni lazima kwanza muende mfanye uchunguzi kidogo. Ndio wakati huyu deputy anakuja hapa mnajua ni mtoto yenu. For the first time since ya katiba ile ya 2010 tuko na deputy president ambaye anaongea Kikamba kama sisi. Ama mjue hamna habari. Tatio mwana ni mwanake musioi mulunga lunesa tamusuma walo ilo mundu okwata nyando oteo balanya tolongi. Hey, very good. Nani mutheu tio mwanai onatake kande bangire to tamu bangia bai. Your Excellency, kabla niseme machache nakuomba tu kwanza nishukuru sana our host leo ambao tuko na Commissioner Muasya hapa, tuko na pia Mheshimiwa Mweke hapa ambaye ni PS wetu, na tuko na waheshimiwa wengi especially our MCAs wengi sana ambao walitusaidia kupanga hapa, speaker wa hapa. We want to thank you in a very very special way kwa kazi mzuri sana. Si kitu imepangwa ikapangika, si imepangwa ikapangika. Na kwa desturi tu nitaomba huyu Muasya useme tu welcome, alafu sasa si tuendelee. Mimi nitaita Deputy President aweze kutuongelesha.
Asante sana Mheshimiwa Kawaya, naibu wa rais, waheshimiwa marafiki zangu na watu wa Kitui West, Kithumula kwa Mutonga, mweni museo na mavinda onde. Mheshimiwa naibu wa rais, mimi nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wa Kitui West nikukaribishe sana sana, nikuambie hata wewe umeona hawa watu wa Kitui West wamekungojea kwa moyo mkunjufu. These are very, very happy people. These are people who are excited because for the first time in a long time, they have seen leadership next to their homes. Na kwa sababu ya hiyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, leo tunataka ujisikie ukiwa nyumbani. Na kwa sababu ya wakati, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nitataka nichukue nafasi hii kama kiongozi wa kutoka eneo hili nikuambie mambo mawili matatu ambayo watu wetu wangetaka uyajue, ndio wakati unaongea nao ukuwe naelewa mahitaji yao. Very quick, Bwana Kawaya, kwa heshima yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, kindu chambe mwasa Mheshimiwa Naibu wa Rais ni wewe akikamba kwa undi kamutavasia na Kikamba na Kiswahili na Kisungu nikenda sindu situ sieleweke. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa mahali tuko karibu sana kunaitwa kwa Mutonga, iko katika ward ya Kithumula kwa Mutonga ward. Hapa ndio pahali peke yake katika Kitui West ambao walitushikilia sana mpaka wakatupatia MCA wa UDA. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hatuko hapa kwa kubahatisha, tuko hapa kwa sababu tulikuwa tunataka wewe kwa niaba yako na niaba ya rais ukuje hapa uambie watu wa Kitui West na hasa hasa watu wa Kithumula kwa Mutonga Ward asante ya serikali kwa sababu ya kutushikilia mkono. Namba la pili, Mheshimiwa Rais, Naibu wa Rais, hao watu sisi kutoka zile zamani za kale hapa Kitui West hatujaiona barabara ya lami. Ile barabara iko na lami Kitui West ni ile barabara ametoka Kibwezi inaenda Mwingi, kwa hivyo ilipitia hapa Kibahati. Na kwa hivyo Mheshimiwa Kivuti, kwa sababu mimi nataka hii mambo isikike na ni one off, nikisema labda anaweza sahau akose kusikia, wacha niseme ndio asikie, ndio at least watu wetu wajue mambo yao imesemekana. Tuko na barabara, Mheshimiwa Naibu wa Rais, inatoka pahali kunaitwa Katutu, inapitia hapa mahali tuko hapa nje, nafikiri umeiona, inaenda pahali kunaitwa kwa Vonza. Hiyo barabara ile wakati tulikuwa mkutano pale State House, Mheshimiwa Kawaya na viongozi wale wengine tukiwa hapo tulisukuma, na najua imewekwa kwa vitabu, kuna mpango wa kutengeneza hiyo barabara. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hao watu ukiwaekea lami hiyo barabara hawataisahau maneno ya rais na maneno ya serikali. La pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, serikali yetu ya Rais William Ruto haijatuacha nyuma. Sasa hivi vile tunaongea, tuko na soko inatengenezwa pale pahali kunaitwa Tulia, imeadvertisiwa, tunatafuta nafasi ndio hiyo soko ianze. Sasa hivi vile tunaongea, pale Kabati tulipatiwa vyumba vya watoto wa shule za Kaui Vocational Training Institute, vyumba 346 ya budget ya 102 million, na hiyo pia mwanakandarasi ako karibu kuanza kazi, kazi ya kutafuta mwanakandarasi imeisha. Sasa hivi vile tunaongea, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa chini mahali umeangusha ndege yako hapo chini kuna damu inaitwa kwa Mutonga Damu, na nundu andu maito muyese kwi utuku weyo kaiso silango no ava kwa Mutonga nuna advertise we kasetine oyu twende omantha mundu akwenza silangesu tunengeto budget ni serikali na andu makwa Mutonga nicho kitumi twaise tuke nundu onenyu mwina sababu ya kunenga serikali. Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais, Tuko na soko ya Kabati. Kabati ndio headquarters ya Kitui West. Hiyo soko tunaomba utufanyie soko hapo, ile modern market. Kuna mahali hapa kunaitwa kwa Mboya, tunahitaji market. Stima, najua uko na mpango mzuri na ukisimama utaeleza watu, kwa sababu watu wa Kitui West nendane mutaviati stima ula wangie kuka ku Kitui West uyaoneka ukakilasia walo wekwatila nyumba kuyakana na nunu ndienda kueta nunu nukueta. Lakini jambo la mwisho hapa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, last year tulipatiwa 7 locations, new administrative units. I think it was the highest in Ukambani. Twanewa location muonza mpya last year. Na twanewa masublocation maingi muno tusukumite. Lakini Mheshimiwa Naibu wa Rais, hizo administrative units bado hazijaoperationaliziwa, hatuna assistant chiefs na hatuna machiefs. Tunaomba tafadhali kwa hii mwaka wa serikali inaanza next month July, mupange mpango ndio watu wetu wapate machiefs na ma assistant chiefs. Na maondo alange tuweta. Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu sana kwa niaba ya watu wa Kitui West na andu makwa ni mwendete muno muno. Kunange indi Mheshimiwa Naibu wa Rais, makofi. Asante sana Mheshimiwa Kawaya.
Thank you. Wapi makofi yake? Asante Your Excellency, najua tuko na viongozi wengi sana na nitasema jambo moja tu alafu nikuite, najua utawatambulisha ukishazungumza. No mwazia au muko nangania moko ngamutabia kana kaundu. Patwi na heshimiwa ingi muno pyo mokie ku munthi na mwezi mokite batani wiba amokite tusange mbesa umunthi twina batongeka usanga chao mbesa tukilia tumukilia tuendee na umukilia ala tene ila mwewa musumbi ayasiai ai bottom up mwasya bottom up ichau ni Yesu ila mwewa inua mama kwani kwa yayo aikukila mama kuilila kituoni aye ndiaye kuka tusange mbesa kenda ula wina biashara yake angilile ongelo ya twika ya ina ya twika ya itano kutyo basongwa chathi kicho munthi ni cha utulilikania kana Biblia yitwia kana Ngai akokilia masikini ula wiva yandi aya mesen mwena musumbi na inawezekana na nini isi chathi kicho munthi kiumwe wiva ukutuma mwana wake we musyi lakini chathi kikitume mwana wake asioka skulu nundu wa empowerment. Nini isi andu mataiwa muyo ila mekuona tuyendesye sindu sya muthembo washindwa katika jina la Yesu. Ninoni amwe maukulia meunya mbesa basia uyu nengane shindo wewe, shindo wewe nundu matana misala ni mukulio munthi mwisa kwita akawaya mukasa kwa andu angi amwengi ala twina mwarecho na andu aingi mukatunenga ivila na kila twikani twathi mbungeni tukalilikana kana ve andu matusakuiye na nzia imwe ya ulilikana andu ala matusakuiye ni ya kuka tukaunya mbesa ikavika milioni kadhaa tukekia kikabuni tukamwenda imu boost biashara cienu kuteta kando ulo kuteta kando tuina musio nake ayikata ayoko nake kata pe andu asio muno makunena tukunena batemeka newi ameme asyai na imetwa mbesa i mema tunenga milawi menda utunenga ithie na ithe tuyete mbesa mama yete ithii nundu imbesa wamina unewa ita kikundi cha uthowo kila ukwenda nundu syindu isu ti nzeo sya kwenda saa syonthe kulicha siasani maundu maseo indi nasye tau nimukulie inywe mwivata na musumbi kweli musumbi wa Kenya mwivata nake His Excellency William Samoei Ruto mumumbiie musumbi une mumwangela ndungi ni tamu siana tamu ngapi tamu ngapi nende mutende ciana cienyu ba mwiona mwasya ba ndanengetwe wia ta commissioner ni musumbi mwiana mweke ba na andu aingi ala manengetwe mawia serikalini ya musumbi witu na kwa kakelike chao kakelike chao kamuyona ndivongela ndeto ingi ndi ni muthocha musumbi ku ni mwisi ve andu i ninewie mayasya musumbi ndakatete kuka kuwe meumusiia okay ni mwamuvunguia nzia ai na yu ala meunena umwe no ukwitwa suti kombo wekathia masuti meke toto kwite masilingi ma Sunday school mandhembo na we mwene ila we sirikalini anasya akamba maelo unewa kindu ayasya akamba maina shares mayasya akamba maelo unewa kindu ina kura mbianu tuyailo nenwa malelu tuyailo newa kiwu Twaenone wa masibitali na yusu na inuwa kunene ambe wanu na wanu unekiwe lami kwake ni musumbi ula wivo na yu nunekiwe kiwu ena masibitali na enda kuka kuwete kitindo kuu kwa tongo ima Kamba atuselesye mutese kana kasamu kenda oya kankamba ukaselesya kana tiwoi naende cha ndiminukile ni mweko tivetangane na ndeto itatutethia isya utabaw'ae syakwia sijui ae mukamba ni njangendu mbaito ndeto isu sivetanganwa asyo pyu pe atongo imeuka kuma kasya twi njangendu na mundu oka na helicopter teo oka na akawaya ba na yunga mabaa yambie mwia twi njangendu twi njangendu naende ona ndiasya mwi njangendu easya twi chao twi njangendu naende umba nwathela nja imwe ng'endu iyili ndekeni yulu katakasuni nja ila ngingi ng'endu hithia mao amwaitu mathi musyi mamanya musee yaki eka kingi nundu kingi kiva kwia wavomwe abayololo vomwe na bayetwa indi na wamwe mololoiwe maundu mwenda vomwe kana mwenda vololoe vololoe nzia ya kwololoa ti kuthukuma serikali nzia ya kuthukuma ti ya kwololoa ti kuthukuma na mheshimiwa His Excellency the Deputy President. He is the second most powerful man katika nthi yitu ya Kenya. He is here with us. Nimeana mokite makamwikalia batake moko musangia. Pai mundu onomwe no mumukunanganisa moko ngewa moyo. Kati kaito tusuvie kaka kaito tukasuvie byu na kaikakwatangwe ni mundu ni kana kabiki na ke musumbe twi mubungu ya nzia oke atwikie stima atwikie kiwu bas.